You are the covenant keeping God.
Only you are.
You are the covenant keeping God.
Hey, Yahweh,
Yahweh, the covenant keeping God.
Yahweh,
Yahweh, the covenant keeping God.
He'll never leave you. He said that he won't forsake you. He will walk beside you. And that is all that matters. The sun won't smite you, and the moon it will not hurt you. The flood will sweep you. The Lord is your anchor. Psalm 91 says, the sun shall not smite you by day, nor the moon by night. He will give his angels charge over you to keep you in all your ways. They will bear you up in their hands. You will not dash your foot against a stone. With long life, he will satisfy you. So it's the word of the Lord we are singing. The sun will smite you, and the moon, it will not hurt you. The flood will sweep you. The Lord is your anchor. You are covenant
The covenant keeping God.
Sing you are.
You are the covenant keeping God. Hallelujah.
Yahweh.
Yahweh, the covenant keeping God.
Yahweh.
Yahweh, the covenant keeping God.
Hey, you are.
You are the covenant keeping God. You are the covenant keeping God. Hallelujah. We serve a covenant keeping God. Hallelujah. Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Mungu wetu ni Mungu ambaye anaweza kulitunza agano, anajua kulitunza agano lake kwa mwanadamu, hasemi uongo. Amina. Bali yeye analiangalia neno lake apate kulitimiza, anaangalia ahadi yake apate kuitimiza sawasawa na mapenzi yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu mpendwa. Ni muda mzuri, ni wakati mzuri ambao Mungu ametupa tena siku ya leo. Ni siku nzuri ambayo tumeanza mafungo yetu ya siku 3 kama ambavyo nilitangaza kwamba tutaingia katika mafungo ya siku 3 kwa ajili ya kuombea kanisa, na leo ndio siku ya kwanza. Amina. Leo ndio tunaanza mafungo yetu. Amina. Kwa ajili ya kuombea kanisa. Mungu arehemu kanisa lake, Mungu akaliponye kanisa lake. Na sisi kama kanisa tufikie kwenye hatima ambayo Mungu ametukusudia. Mungu wetu anatuwazia yaliyo mema wakati wote. Kwa hiyo na sisi inatupasa kusimama katika nafasi zetu ili Mungu aweze kufanya kazi katika maisha yetu sawasawa na vile apendavyo. Basi kabla sijaendelea mbele na wala kabla sijaongea sana mpendwa, naomba tuingie katika maombi moja kwa moja. Amina. Tuombe katika jina la Yesu. Mpendwa, usiache nikaomba peke yangu, na wewe omba. Usinyamaze kimya ukasikiliza tu, hapana. Na wewe omba. Weka maneno yako, mwite Mungu kwa maneno yako, mwite Mungu kwa lugha yako, mwite Mungu kwa namna yako. Mwite Bwana Yesu naye atakusikia sawa sawa na vile Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Amina. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako majira haya. Tunakuja sisi sote Bwana, tunakushukuru, tunasema asante, asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya baraka, asante kwa ajili ya upendo. Tunakushukuru Bwana hata kwa ajili ya neema ya mafungo Bwana, kwa sababu mafungo Bwana, wewe ndio unatutia nguvu, wewe ndio unayetupa nguvu ili tuweze tukafunga Bwana. Unatutia nguvu Bwana, unatupa maagizo yako Bwana, nasi tunayatii, nasi tunakushukuru Mungu, tunasema ni asante. Asante kwa wema, asante kwa fadhili, asante kwa ukuu wako Bwana. Ninakushukuru kwa ajili yangu, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambao tumeungana pamoja katika maombi haya. Ninasema asante hata kwa ajili ya wale watakao kuja kuungana na sisi wakati mwingine. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ninakushukuru Kwa sababu wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa sababu hapana wa kufananishwa wala wa kulinganishwa na wewe. Ninaliadhimisha jina lako Bwana, fadhili zako ni za milele, hapana wa kufananishwa wala wa kulinganishwa na wewe. Ninakuabudu Bwana, ninakutukuza. Mungu wangu na Baba yangu, ni wewe pekee ndio unastahili kuabudiwa, ni wewe pekee ndio unastahili kutukuzwa, hakuna mwingine kama wewe. Basi majira haya tunakuja mbele zako Bwana, tukiomba rehema, tukiomba toba, kwa sababu sisi tu wakosaji, tumekukosa muda mwingine kwa kujua, muda mwingine kwa kutokujua Bwana. Ninasimama mimi mahali palipobomoka Bwana, naomba rehema kwa ajili yangu, naomba rehema kwa ajili ya wapendwa wote, ninaomba rehema Bwana, ninaomba utusamee, ninaomba ukapate kwenda kuturehemu Bwana, naomba rehema kwa ajili ya kanisa lako Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, kila namna ambapo tumekukosea, kila namna ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako Bwana, ninaomba ukaturehemu, ninaomba ukatusamee, ninaomba ukatuoshe, ninaomba ukatutakase, ninakuomba ukatuondolee kila hila, ninakuomba ukatuondolee kila uovu na kila uharibifu, kazi zote za giza, kila utendaji kazi na kila nguvu zote za yule mwovu shetani. Mungu, ninaomba rehema zako Bwana, naomba ukarehemu kanisa lako e Bwana. Tumekuja mbele zako e Bwana kwa ajili ya kuomba rehema kwa ajili ya kanisa lako e Bwana. Naomba rehema kwa ajili ya watumishi wako Bwana, watumishi wako mbalimbali. Yamkini wengine sisi kama watumishi Bwana tumejikuta tukitafuta faida zetu sisi wenyewe badala ya kukutukuza wewe Mungu, badala ya kukutangaza wewe Mungu, badala ya kukuabudu Mungu katika roho na kweli Bwana, tumejikuta tukitafuta faida zetu sisi wenyewe, tumejikuta tukitafuta utajiri katika kanisa Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, ninaomba ukapate kwenda kutusamee, ninaomba ukapate kwenda kuturehemu Bwana, ninaomba ukapate kwenda kutusamee. Usituache kanisa lako e Bwana, usinyamaze kimya juu ya kanisa lako e Bwana. Mungu wangu na Baba yangu, ninakusina, ninakuomba Bwana, lipo kusudi jema kwa ajili ya kanisa lako Bwana, usinyamaze kimya. Ninaomba ukapate kwenda kuturehemu. Yamkini Bwana tumejikuta tumetoka katika njia zako, yamkini Bwana tumejikuta tumepoteza kondoo wako kwa sababu ya sisi kama kanisa kushindwa kusimama katika nafasi zetu, kwa sababu ya sisi kama watumishi kushindwa kusimama katika nafasi zetu. Mungu, ninaomba ukapate kwenda kuturehemu, ukapate kwenda kutusamee e Bwana. Yamkini kwa sababu ya kanisa kutokusimama katika nafasi Bwana, dunia imekuwa ikienda ikiwayawaya. Mungu, ninaomba uturehemu Baba katika jina la Yesu. Ninaomba rehema Bwana, maana tizama damu zisizokuwa na hatia zimemwagwa, saa zingine hata na viongozi katika kanisa, hata na wale ambao Bwana wanaliitia jina lako, hata na wale Bwana ambao wanajitambulisha kama vile ni Wakristo, ni waliookoka, lakini Bwana yamkini wamekuwa ni sababu ya umwagaji damu isiyokuwa na hatia. E Bwana, wewe unatujua sisi mpaka ndani wewe unatujua ndani ya mioyo yetu. Nakuja mbele zako Bwana, naomba ukapate kwenda kuturehemu, ukapate kwenda kutusamehe, usinyamaze kimya Bwana, ukatuoshe na kwa damu yako Bwana. Neno lako linasema ya kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Neno lako linasema ya kwamba katika Torati imeandikwa karibu kila kitu husafishwa kwa damu, wala pasipo damu hapana ondoleo. Bwana, tunaitia ile damu yako Yesu ikapate kwenda kusafisha, ikatakase kanisa lako, ikatakase e Bwana mwili wa Kristo. Ninaomba Bwana damu yako, ninaita damu yako ikapenye Bwana kote Bwana ambako kuna mwili wa Kristo, kote ambapo pana watumishi wako, pote Bwana kwenye kanisa lako, kwa watoto wako e Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, ninanyunyiza damu ya Yesu ikatakase, damu ya Yesu ikaoshe uovu wote unaoendelea katika kanisa katika nyakati hizi. Damu ya Yesu ikaoshe na kutakasa kila uovu unaoendelea katika kanisa nyakati hizi Bwana. Tizama ni nyakati za uovu, tizama ni nyakati za uharibifu Bwana. Uharibifu umeingia mpaka makanisani Bwana. Ninakuja mbele zako, ninaomba rehema, ninakuja mbele zako, ninaomba toba, ninakuja mbele zako, ninaomba ukatusamee, ninakuja mbele zako, ninakulilia kwa ajili ya kanisa Bwana, ninakuja mbele zako, ninakulilia kwa ajili ya kanisa Bwana. Tunakulilia Mungu wetu, tunakuomba ukaturehemu, tunakuomba ukatuoshe Bwana, tunakuomba ukaturehemu Mungu wetu, kwa sababu sisi tu wakosaji, tumekukosa Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, ninaomba ukatusamee Bwana kama kanisa, ninakuomba ukatuoshe Bwana katika jina la Yesu. Tunasimama majira haya mbele zako e Bwana, tunapenya katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, tunaitia ile damu ya Yesu sasa ikapate kwenda kuosha, ikapate kwenda kutakasa e Bwana, ikatakase watumishi wote e Bwana, ikatakase watumishi wako Mungu ambao umewaita kwa jina lako Mungu. Naomba rehema, ninaomba toba Bwana, ninasimama mahali palipobomoka Bwana, ukapate kwenda kuliponya kanisa. Ninasimama mahali palipobomoka Bwana, ukapate kwenda kuliponya kanisa. Ninaomba ukapate kwenda kuturehemu e Bwana, ninaomba ukapate kwenda kutuosha, ukatutakase kwa damu yako, ukaondoe kila uovu ndani ya kanisa Bwana. Mamekuwa ni maovu mengi Bwana, ninaomba utakaso wako e Bwana, ninaomba ukatutakase Bwana Yesu, ninaomba ukatutakase Bwana Yesu, ninaomba ukatutakase ututakase Bwana, tunaomba, tumekukosea, tumekukosa kwa namna nyingi Bwana. Ninakiri mbele zako ya kwamba tumekukosea, ninakiri mbele zako ya kwamba tumekukosea. Ninaomba ukapate kwenda kutusamehe.
Ninaomba ukapate kwenda kutuosha Bwana. Yamkini muda mwingine hatujaingia gharama ya kusikia sauti yako Bwana, tumejikuta kwamba tumevamiwa na mapepo, tukajikuta kwamba tunaenda kwa pepo la utambuzi, lakini kumbe sio wewe Mungu ambaye unasema na sisi. Ninasimama mbele zako Bwana, ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema kwa ajili ambao Bwana, wale ambao wanaenda kinyume na taratibu za kanisa, wale ambao wanaenda kinyume na neno lako e Bwana, wale wanaojua na wale wasiojua e Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana. Naomba ukapate kwenda kutuosha Bwana, utusamee Bwana kama kanisa, uturehemu e Bwana. Tizama tumeachilia uzinzi ukaingia makanisani, tizama tumeachilia uchawi na uganga ukashamiri ndani ya kanisa Bwana. Tizama tumeruhusu fitina ndani ya kanisa Bwana, tumeshindwa kusimama Bwana, yamkini tumeshindwa kukemea Bwana, yamkini tumeshindwa kuomba vizuri Bwana, yamkini tumeshindwa Bwana kulingana Mungu wetu vizuri, yamkini tumeshindwa Bwana kusikia maagizo unayotupa katika nyakati mbalimbali, tukajikuta kwamba tumeanguka mahali hapo Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, ninaomba ukapate kwenda kutusamehe, ninaomba ukapate kwenda kutuosha Bwana. Ni rehema zako, kumbuka rehema zako e Bwana, kumbuka rehema zako, wewe ni mwingi wa rehema Bwana, kumbuka rehema zako e Mungu wetu, kumbuka rehema zako e Bwana, ukatukumbuke Bwana, ukapate kwenda kuturehemu, ukatukumbuke Bwana, ukapate kwenda kutuosha, ukatukumbuke Bwana, ukapate kwenda kuturehemu katika jina la Yesu wa Nazareti. Ukatukumbuke Bwana Yesu, ukatuoshe kwa damu yako Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako majira haya kama kanisa e Bwana. Naomba Bwana Yesu kanisa Bwana ukapate kwenda kutupa kusimama katika kusudi lako Bwana. Ninaomba Bwana ukapate kwenda kuliponya kanisa lako Bwana. Ni Yesu, ninakuomba ukapate kwenda kuliponya kanisa lako ulimwenguni kote. Baba, ninakuomba ukapate kwenda kuliponya kanisa lako ulimwenguni kote. Mungu, ninakuomba ukapate kwenda kuliponya kanisa lako ulimwenguni kote. Baba, ninakuomba ukapate kwenda kuliponya kanisa lako ulimwenguni kote Bwana. Ukatuponye Bwana, ukaponye watoto wako e Bwana. Ukatuponye Bwana katika jina la Yesu. Bwana, tukafae tena mbele zako e Bwana, tukafae tena Bwana. Tunayafua mavazi yetu ndani ya damu Yesu, tunayafua mavazi yetu ndani ya damu ya Yesu Bwana. Tukafae tena mbele zako Mungu, tukapate kibali tena mbele zako e Bwana, utukufu ukapate kwenda kukurudia daima e Bwana. Katika jina la Yesu wa Nazareti Bwana, usaidie kanisa lako Bwana, tukafikie katika hatima ambayo Mungu umeiweka katika haya maisha e Bwana. Usinyamaze kimya Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakuita Bwana, usitunyamazie. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti tunakuomba e Bwana, ukasimame mwenyewe ukapate kwenda kututetea. Ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini Bwana unatenda. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu tunaomba, amina. Haleluya mpendwa. Haleluya mpendwa. Haleluya mpendwa. Haleluya mpendwa. Ni dhahiri na ni wazi kabisa ya kwamba kama kanisa kwa namna moja ama nyingine tumetoka katika nafasi ambayo Mungu alitutarajia tusimame. Amina. Na ndio maana katika muda na majira kama haya tunamuomba Mungu akapate kwenda kuturehemu. Amina. Utajiuliza basi kanisa ni nini ama kanisa ni nani? Wakati unajiuliza swali hilo, jiulize hivi: Mungu anapokuja kulikomboa kanisa lake, ama Mungu anapotuma ujumbe wake katika Ufunuo wa Yohana, anapotuma ujumbe wake na kusema kwamba ujumbe huu kwa kanisa fulani, ujumbe huu kwa kanisa fulani, Anavyoutuma ule ujumbe wake, je, Mungu anaongea na jengo? Je, Mungu anaongea na dhehebu? Je, Mungu anaongea na uwanja ambao watu wanakusanyika? Ni dhahiri ya kwamba hapana. Mungu anaongea na mimi na wewe. Amina. Kwa hivyo basi, kanisa ni nini? Kanisa ni nani? Kanisa ni mimi na wewe. Amina. Twende tukasome kitabu cha Wakorinto. Fungua kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Tufungue kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Amina. Tufungue kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 6. Fungua Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Fungua Biblia yako mpendwa, na mimi niko nafungua Biblia yangu hapa. Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Wakorinto wa kwanza sura ya 6.
Sura ya 6 mstari wake wa 15. Tuendelee mpaka tutakapoishia. Amina. Kufungua Wakorinto wa kwanza 6 kuanzia mstari wa 15. Amina. Neno la Mungu linasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Amina. Mstari wake wa 19, neno la Mungu linasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Tukifungua tena kitabu hicho hicho cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na 17, neno la Mungu linasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Amina. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa mimi na wewe ni hekalu la Mungu, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Amina. Ni hekalu la Mungu, na hivyo Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Lakini tujue ya kwamba Mungu wetu ni mtakatifu. Sasa atakaaje ndani ya hekalu ambapo ndani yetu tunakuwa tuna uovu, tunakuwa na dhambi, tunakuwa na maovu mengi ndani yetu? Roho Mtakatifu atakaa wapi? Mungu atakaa wapi? Na sisi ndio mahekalu ya Mungu. Tunapokutana kanisani, tunapokutana katika kusanyiko kanisani, ni kwamba tunakutana mkusanyiko wa watakatifu wa Mungu, tukienda kumlingana Mungu na kumwabudu Mungu kama ambavyo ni kusudi la sisi kuumbwa kwetu, tukamwabudu Mungu, tukamtukuze Mungu, tukafanya ibada kama njia ya kumcha yeye Mungu. Amina. Lakini sasa tunafanyaje kusimama katika nafasi zetu ikiwa sisi wenyewe hatuna utakatifu ndani yetu? Amina. Kwa hiyo ninaposema kanisa, tuombe kwa ajili ya kanisa, ina maana tunaomba kwa ajili ya mimi na wewe. Amina. Mimi na wewe tunatoka kwenye nafasi zetu kwa sababu tunaishi maisha ya dhambi, tunaishi maisha ambayo hatusikizi maagizo ya Mungu. Na Mungu anatuambia sasa, sikiza agizo lake kwa bidii. Amina. Hapo ndipo tutapata kumuona Mungu katika viwango vya juu, lakini hatumsikilizi Mungu kwa bidii. Bidii ni nini basi? Bidii ni kwamba utamlingana leo Mungu kwa maombi, kwa mafungo, kwa kumwabudu, kwa kutoa sadaka, kwa namna ambavyo atakuongoza. Amina. Utamlingana leo, utasema naye. Utamlingana na kesho, utafanya bidii katika lile unalolifanya. Unataka Mungu aseme na wewe, utafanya bidii katika kutunza utakatifu wako. Amina. Lakini leo kanisa tumetoka. Leo kanisa tunafika wakati tunaligeuza kanisa, tunageuza neno la Mungu kuwa ni biashara. Hapana, twende mbele za Mungu tukamlingane Mungu. Ndio maana tumesema tufunge hizi siku tatu. Mungu akishuka anashuka wapi kama sio katika kanisa lake? Mungu akija kuchukua kanisa anakuja kutuchukua mimi na wewe. Hata kuja kuchukua jengo, hata kama tutalipamba jengo vizuri vipi, na si kwamba tunapaswa kwamba tusitengeneze makanisa yetu ama majengo yetu vizuri, hapana. Lakini mimi na wewe ndio wa kujipamba kwa utakatifu kwanza kabla ya mambo mengine yote. Amina. Mungu wetu ni mtakatifu, na inatupasa tumwabudu katika utakatifu wake. Ni lazima tutunze utakatifu ili tuweze tukamuona Mungu, ili tuweze tukawa na nguvu katika kutembea kwetu hapa duniani. Amina. Kwa sababu maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Amina. Kwa hiyo sasa ni lazima inatupasa kuwa watakatifu kama kanisa. Tumetoka katika njia ambayo Mungu alitutarajia mimi na wewe tusimame. Kama kanisa tumejikuta ya kwamba tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tofauti na vile ambavyo Mungu alitarajia mimi na wewe tusimame. Amina. Kwa hiyo lazima twende mbele za Mungu, twende tukamlingane, tuombe rehema, tuombe na toba. Amina. Ndio maana tumekuja majira haya kwa ajili ya jambo hili. Lazima tumlingane Mungu akapate kwenda kutusamehe. Amina. Na kwa wale ambao wanajua kabisa ya kwamba wanageuza kazi ya Mungu kuwa ni usanii, basi Waache kwa upesi, kwa sababu Mungu yupo na Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Na Mungu wetu ni Mungu ambaye anayatunza maagano yake. Sisi ndio ambao tunatoka katika agano la Mungu, lakini yeye Mungu daima anatunza lile neno ambalo amesema na sisi. Sisi ndio tunaogeuka. Basi twende turudi katika nafasi zetu, twende turudi katika njia za Mungu kama kanisa, ili Mungu akapate kwenda kutenda yale ambayo anayakusudia kuyatenda. Amina. Neno la Mungu linasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote tutazidishiwa. Amina. Kwa hiyo first and foremost, ukimtafuta Mungu kama Mungu, yeye ni package ya kila kitu. Hata hicho unachokitafuta ikiko ndani yake. Kwa hiyo Mungu akatangulia, uwe na uhakika mpendwa, kila kitu kitafuata. Amina. Lakini ukimtafuta pia Mungu kwa ajili ya vitu ukamkosa yeye, vile vitu vinaweza vikakufanya ukatoka nje ya kusudi la Mungu, na vivyo basi isiwe ndani ya kusudi la Mungu, isiwe ndani ya mapenzi ya Mungu. Amina. Kwa hiyo twende tukamlingane Mungu kwa ajili ya kanisa. Twende tukamsii Mungu kwa ajili ya kanisa. Utakapoendelea katika maombi yako ya baadaye, usiache kumsii Mungu, usiache kumlilia Mungu. Amina. Twende katika hizi siku tatu tumuombe Mungu akatusaidie. Tumuombe Mungu kwa ajili ya kanisa, akaguse kanisa lake kwa upya. Ni wakati ambao kanisa inapasa kukaa na kurudi katika nafasi yake. Basi mimi na wewe twende tukasimame kwa ajili ya kusudi la Mungu, ili mapenzi yake Mungu yakatimie katika ulimwengu, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Basi mpendwa, yamkini kama bado haujaokoka na unatamani kuokoka, ama uliokoka ukarudi nyuma, karibu, naomba tuombe pamoja maombi haya. Mungu ana haja na roho yako. Mungu anataka akuokoe. Mungu anataka kusema na wewe. Mungu ana haja na maisha yako. Mpe Mungu maisha yako leo. Mpe Bwana Yesu maisha yako leo, katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Amina. Basi twende tukaombe, utarudia nyuma yangu. Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mtoto wako, nisamehe dhambi na maovu yangu yote. E Bwana, ninakupokea Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Ninakukabidhi maisha yangu leo. Ninaomba uingie katika maisha yangu leo. Ubadilishe maisha yangu yawe ni yale ya kukupendeza wewe, katika jina la Yesu. E Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya zawadi ya wokovu. Ninaomba unipe neema ya kusimama kwenye njia zako na kuto kurudi nyuma katika jina la Yesu. Nipe ujasiri wa kuacha dhambi, nipe nguvu ya kuweza kuacha dhambi niweze nikakuishia wewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema ya wokovu, ni katika jina la Yesu. Amen, amen. Mpendwa, hongera kwa kuokoka. Ni kwa neema ya Mungu, wala sio kwa akili zako, wala sio kwa nguvu zako. Hongera kwa wokovu, hongera kwa neema ya wokovu. Wacha niombe katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninakushukuru Mungu, ninakushukuru Mfalme Bwana kwa ajili ya mpendwa huyu ambao leo ametoa maisha yake kwa ajili yako, e Bwana. Mungu wangu na Baba yangu, ninamkabidhi mikononi mwako Bwana. Ninakuomba ukapate kwenda kumfundisha, ninakuomba ukapate kwenda elekeza sawasawa na vile utakavyo, e Bwana. Ninakuomba Bwana usimwache akaliwa na mbwa mwitu wakali. Ninakuomba Bwana usimwache akarudishwa nyuma katika dhambi, bali Mungu ninakuomba ukamuongoze. Roho Mtakatifu ninakusihi ukaseme naye, mpe kujua kuelewa yale ambayo yanampasa kuyafanya katika jina la Yesu wa Nazareti, ili Bwana utakapokuja kulichukua kanisa lako Bwana ukatukute tuwe sawasawa na vile utakavyo, ukatukute tukiwa tayari Bwana, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Mungu ninakushukuru na ninakutukuza, ninaliadhimisha jina lako kwa sababu wewe u mtakatifu, u ambaye hufananishwi wala haulinganishwi. Ni katika jina lenye nguvu nimeomba nikiamini, amina. Basi majira haya, Mungu wangu na Baba yangu, ninakwenda kinyume na roho zote za visasi na malipizi, ninaziharibu na kuzisambaratisha kwa jina la Yesu. Ninanyamazisha kimya roho za mauti, nanyamazisha kimya na kuzipindua, hazina nafasi. Napindua kila kalenda ya uovu iliyoandaliwa juu ya maisha yetu, ninaipindua sasa katika jina la Yesu. Juu ya maisha ya mtoto wako ninapindua hizo kalenda za uovu, ninazipindua na kuziharibu kwa jina la Yesu. Nasambaratisha roho za mauti, nasambaratisha roho za magonjwa, nasambaratisha roho za ajali. Tazama, ni mwanzoni kabisa mwa mwaka, ninapindua hizo ratiba za wachawi ambazo wamepanga juu ya watakatifu, ambazo wamepanga juu ya kanisa, ninazipindua na kuziharibu na kuzisambaratisha sasa katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, ninakuomba wewe mwenyewe ukapate kwenda kusimama, ukapate kwenda kutawala Bwana, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Mungu ninakushukuru kwa sababu ya neema na kibali chako. Hakika hakuna wa kufananishwa na wewe, ni wewe tu e Bwana, wala hapana mwingine. Sifa, shukrani na utukufu zote ninazirudisha kwako Mungu usiyeshindwa, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu, amina.
Basi majira haya ninatamka baraka, ninatamka uzima, ninatamka mafanikio juu yako, ninatamka moyo wa kumcha Bwana juu yako. Usirudi nyuma kwa namna yoyote ile, wala usirudishwe nyuma na mazingira yoyote yale, basi bali ukasonge mbele katika kuutafuta uso wa Mungu, ukasonge mbele katika kumtafuta Mungu katika jina la Yesu, ukasonge mbele katika kumtafuta Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Mpendwa, ubarikiwe sana. Mpendwa, ubarikiwe sana. Nasema tena ubarikiwe sana katika njia zako zote. Ulinzi wa Mungu kaende pamoja na wewe, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amen. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu, katika jina la Yesu. Amen. Asante Roho Mtakatifu. Shukuru Bwana.
You are the covenant keeping God.
Asante Bwana Yesu. Umekuwa ni mwema, umekuwa ni mwaminifu. Ninakushukuru Bwana, sio kwa nguvu zangu, ni kwa neema yako Bwana.
Yahweh, the covenant keeping God.
Ninakushukuru Mungu kwa sababu utukufu na sifa ninazirudisha kwako.
Yahweh, the covenant keeping God. You never leave me. You said that you won't forsake me. You walk beside me. You never leave me. You said that you won't forsake me. You walk beside me, and that is all that matters. The sun won't smite me, and the moon it will not hurt me. The flood won't sweep me. The Lord is my anchor. The sun won't smite me, and the moon it will not hurt me. The flood won't sweep me. The Lord is my anchor. You are the covenant keeping God.
You are the covenant keeping God.
You
You are the covenant keeping God. Hallelujah.
Yahweh,
Yahweh, the covenant keeping God. Yahweh, the covenant keeping God. Jesus, the covenant keeping God. Jesus, the covenant keeping God. Hallelujah. Yahweh, the covenant keeping God. Yahweh, the covenant keeping God.